Mwaka 2022 huko mashariki mwa Marekani inaonekanika nyumba moja ikiwa imejitenga sana katika maeneo ya mapori, lakini kando kidogo mwa hii nyumba linaonekanika behewa fulani hivi ambalo kijana wa kiume ndo anakaa humu na muda mwingi anapenda kucheza game, na kupitia hii shughuli yake ya kucheza game basi anaweza kumudu kununua dawa kwa ajili ya mama yake ambaye anaumwa sana. Kiufupi tu ni kwamba mwamba anaingiza hela kwa kucheza magame na kushindana na watu online. Na jamaa Barton ana mdogo wake wa kike anayefahamika kama Frin. Sasa huwezi kuamini, mdogo wake sio mchezaji sana wa magame, ila akicheza game lazima ashinde. Yani kiufupi ni kwamba ni mbaya sana huyu. Hasa alikuja kumpa taarifa kaka yake kwamba vidonge vya mama vimeweza kuisha, kwa hiyo vinahitajika kununuliwa vingine. Sasa mwamba Barton akamwambia kuwa nilikuwa nashiriki game moja hapo, naomba umalizie ili tuweze kupata hiyo pesa. Basi kweli kabisa bidada Frin akawa amevalia ile miwani ambayo inajionyesha game. Kwa hiyo unacheza game kana kwamba upo ndani ya game, na huwa anapoingia katika game anaingia kwa sura ya kaka yake. Basi alipiga lile game vizuri na akashinda. Sasa baada ya kucheza game wanaonekanika mashikaji fulani huko katika mitaa, na walikuwa wanataka kumpatia mwamba zawadi ya birthday yake. Yani kiufupi ni kwamba Barton siku ya leo ndio siku yake ya kuzaliwa. Na kwa kuwa mwamba anapenda sana kucheza magame, kwa hiyo marafiki zake wakawa wamemnunulia game fulani jipya kabisa ambalo limezinduliwa hivi karibuni. Ila sasa game hili ukishalinunua unatakiwa kusaini kwa kuweka mboni yako ya jicho. Yani ni kama kuna mionzi fulani inadhibitisha kana kwamba hili game lipo kwa mtu fulani. Mwamba kama kawaida akasema bana, hili game sijalizoea, lakini nitatakiwa nilitesti na naamini kwamba nikiwa nashiriki magame katika hili game jipya basi nitakuwa natoboa sana tu. Hasa game la kwanza tofauti sana na hili game jipya. Game la kwanza ilikuwa kuna miwani unavaa alafu unakuwa unaona picha ile game ambayo unaicheza ndani ya miwani. Lakini hili game tofauti kidogo, kwani hili unavaa kifaa katika kichwa alafu game ni kama linaingilia ufahamu wako. Kwa hiyo linakuhamisha kabisa mazima, yani unajiona kabisa kwamba wewe umehamia upande wa pili. Sasa bidada Frini kwa kuwa yeye ndo mzoefu sana wa magame akapewa kazi ya kulijaribisha ile game vizuri. Na kweli kabisa alipokuwa amekivaa tu kile kifaa kwanza akabadilika. Kwa kuwa game lilinunuliwa kwa ajili mahususi kabisa kwa ajili ya mwamba Barton, basi yeye akabadilika ndo akawa ndo huyo Barton na akaingia ndani ya game. Kwa hiyo hii pikipiki inayoendeshwa inaendeshwa ndani ya game, lakini unakuwa kabisa ni wewe unayeendesha na unawasha kila kitu, yani wewe ndio unaye control. Kwa kweli bidada aliendesha ile pikipiki kwa muda mrefu, lakini kumbuka anaiendesha pikipiki akiwa na mwili na sura ya mwamba Barton kaka yake, kwa sababu ndani ya ile game aliyesajiliwa ni Barton. Na game likazidi kumkaribisha tu na kusema kwamba karibu katika game, lakini pia unaweza kuhisi maumivu pindi utakapokuwa umeingia katika hatari. Basi mwanamama akawa anafuata tu maelekezo, lakini baada ya kufika mahali alipokuwa anaelekea kutokana na mission, ile pikipiki ikawa imeweza kupotea, naye akawa anaingia ndani. Sasa hapa anaonekanika Barton, lakini kiuhalisia huyu ni mdada. Alipofika akasema kwamba nimefika, basi milango ikawa imefunguka na mbele yake kulikuwa kuna maroboti kama mawili hivi. Sasa bidada ili kujitesti mwili wake kama umekaa fiti, akapiga flip mbili tatu, yani selekasi. Baada ya hapo akagundua kwamba yuko comfortable kabisa, akazidi kutembea tu, lakini huku kando ya hili jumba watu walionekanika wakiwa na pari, yani ni kwamba ni kama maeneo fulani hivi ya kitajiri sana na watu wanakusanyika. Sasa kuna roboti mmoja akawa anampa maelekezo na kusema kwamba unatakiwa kukaribiana na bidada anayefahamika kama Mario, kuna mazungumzo kidogo. Mwanamama akamwambia Frin kwamba unatakiwa kunipeleka nyumbani. Alafu mwanamama alimpenda sana jamaa kwa sababu ni bonge la hensa. Hasa wakati wamepanda gari wanarejea nyumbani, mwanamama akashindwa kujizuia, akaanza tu kumchapa mwamba makisi. Jamaa akajikuta anazidiwa. Alafu kumbuka huyu ni wa kike, akawa anawaza jamani, mission ni ipi hapa, mbona sielewi, utafikiri tunaingizwa kwenye mambo ya kimahaba. Lakini kuna sauti inayomuongoza bidada kufanya mission ikamwambia kwamba unatakiwa kumuua huyo mwanamke kwa kumlisha kidonge. Basi ni kweli kabisa, akawa anamlisha kidonge yule mwanamke, lakini roboti likawa limeingilia kati na kuanza kumshambulia sana. Kiuhalisia Frini alipambana naye kwa muda mrefu na mwisho wa siku alifanikiwa kumshinda huyu roboti. Alafu sauti ikazidi kumwambia kwamba washa hiyo gari na uipitishe katika eneo fulani la ukuta ambao utafunguka. Baada ya hapo wakakutana na dada mmoja hivi anafahamika kama Aerita, na Aerita ndiye sauti ambayo ilikuwa inamuongoza kucheza hilo game. Mwisho wa siku kamwambia kwamba umefanikiwa kumuua huyu mwanamama, hongera sana. Basi moja kwa moja bana, game likawa liko disconnected. Mwamba Barton akasema bana, hebu ngoja niendelee na magemu yangu ya kutengeneza pesa. Basi bidada akawa ananyanyuka, lakini akajisikia kizunguzungu sana yani. Baada ya kuweza kunyenyuka hapo, bidada Frin akawa anaelekea katika maduka ambayo wanauza dawa za mama yake. Sasa mama yake sijui anatumia dawa za namna gani, kwani wanaoziuza ni wahuni tu. Isije ikawa mama mtu ni teja wa madawa ya kulevya, kwani wahuni wakawa wanamwambia kwamba pesa alionayo ni chache sana, kama vipi awapatie mzigo awape show, baada ya hapo watamwachia hiyo dawa. Lakini dakika hizo hizo akajitokeza mwamba mmoja ambaye ni mlemavu, anafahamika kama Kona, anatumia kifaa Fulani kwa ajili ya kutembelea. Aliwaambia maneno machache tu wale wauza madawa ya kulevya kwamba hebu toeni hiyo dawa haraka sana, na walimsikiliza. Hatujajua huyu Kona kuna siri gani alionayo mpaka na uwezo wa kuamrisha wale watu. Sasa bosi mtu akaletewa ripoti kwamba bana, kuna madawa ambayo tumeyauza kwa bei pungufu. Basi alianza kuwabonda na kusema kwamba yani mlemavu ndio anawatishia, alafu na nyinyi wenyewe mnaogopa, wajinga nini nyie? Bidada kama kawaida tena akaingia ndani ya game, ameshaanza kunogewa nogewa fulani hivi. Sasa hili game linafungua tu na kumuonesha yuko katika chumba kama cha upasuaji hivi. Irita akaanza kumwambia kwamba unatakiwa kuvumilia, tutakutoa jicho lako na tutaweka jicho la yule mwanamke ambaye ulikuwa umemuulia katika gari. Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza sana Flynn, kwa sababu alikuwa anajisikia maumivu kabisa, lakini akazidi kutiwa moyo na kuambia kwamba vumilia, utakuwa na jicho moja zuri sana. Basi kazi ya lile jicho baada ya kuweza kumuua yule mwanamama katika gari, kumbe ile jicho alikuwa anatakiwa kulitumia kuingia katika jengo ambalo yule mwanamama alikuwa na access ya kuingia ndani. Basi waliingia katika lifti ambayo ilikuwa inashuka chini, na hii lifti bana ilikuwa imeshuka chini kabisa ya maji, na huku kulikuwa kuna wanyama wakali kama nyangumi, vitu kama hivyo, mpaka mapapa. Rita akamwambia mwamba asogelee pale katika eneo ambalo ni kama kuna umbile fulani vile almasi. Basi mwamba akawa amesogea pale na alikuwa anajisikia maumivu makali, lakini Rita akamwambia vumilia mpaka pafunguke hapa. Lakini ghafla akajitokeza bwana mmoja hivi anayefahamika kama Daniel. Mwanamama alipoweza tu kumwona Daniel akamwambia friend kwamba unatakiwa kumuua huyu mtu kwa sababu naye amekuja kwa lengo la kutuua. Lakini Daniel alikuwa ni chap sana, akaweza kumpiga Flynn na akamfunga kamba. Baada ya hapo akatumia silaha moja hivi ya Sonic kuweza kumpiga mwanamama Erita. Na Daniel akawa anamwambia Erita, nipatie hiyo taarifa, nipatie hiyo taarifa. Lakini wakati huo Flynn akawa anajifungua pale lengo aweze kumsaidia Erita bosi wake. Lakini kadri Flynn alivyokuwa akijitahidi kuutoa mkono wake katika ile pingu, akashangaa mkono wake una mithili kama ya roboti fulani hivi. Basi hakujali sana kuhusiana na huo roboti wake, akawa amemfuata yule mwamba Daniel. Wakati huo mwanamama akaweza kukimbia kutokea katika lile eneo, na kitendo cha kusababisha mwanamama Erita aweze kutoweka katika ile eneo kilimkera sana mwamba Daniel ambaye alimpiga na ile silaha ya Sonic bidada Flynn. Bidada Flynn alishtuka sana kwa sababu ulikuwa na mionzi mikali sana ile risasi. Moja kwa moja akajikuta amekuja kushtukia huko katika ulimwengu wa kweli. Na bidada akaapa, sitocheza tena ili game la kijinga sana, lina maumivu ya kweli bana. Lakini tukitoka kidogo kando ya mji, tunaonyeshwa mapolisi wakiwa wameshtukia gari fulani ambayo ni kama walikuwa wanahisi inahusika na matukio ya kimagendo, wakawa wanaifuatilia. Lakini afande alishtushwa na jambo moja, kwani lile gari ni kama lilikuwa limepotea tu ghafla, likawa lionekani. Na ukumbuke tu kuwa hapa sio ndani ya game, ni matukio ya kweli kabisa katika ulimwengu wa kawaida kabisa. Afande kwanza akasimamisha gari, haamini alichoweza kukiona kwa macho yake, na ghafla akamwona mwamba mmoja akiwa anamfuata huku ameshika bunduki. Alafu jamaa hata hakuweza kumpiga risasi, akamwambia tuwe sogea katikati ya barabara. Kweli afande akawa amesogea katikati ya barabara, alafu ikasikika mungurumo mkubwa sana, afande akawa amegongwa na gari akaanguka chini. Eh bwana we, kuna gari mbele ikaweza kujitokeza. Sasa tukirudi kwa bidada Flynn, kama kawaida leo alikuwa amepokea simu kutokea kwa mwamba mmoja anafahamika kama Wif, na huyu Wif alimwambia Flynn kwamba jiepushe sana na hatari za kucheza game la hatari. Hasa bidada hakuchukulia serious sana kwa sababu si anajua lile ni game tu bana. Hasa bidada Flynn anafanyia katika ofisi ya uuzaji wa magemu, yani zile kompyuta maalum kwa ajili ya magemu. Lakini wakati bidada anazimisha zimisha taa, akawa ameshtuka kana kwamba kuna baadhi ya kompyuta zikawa zimejiwasha, yani ni kama uwepo wake tu kuingia hapa ndani zilikuwa zimeweza kutambua. Alafu kioo kimoja cha kompyuta kikawa kimeandika kwamba kama ukishiriki katika game hili basi unaweza ukapata dola milioni 9. Na huu mtonyo chali yangu ni kama bilioni 23 za kibongo, yani Tanzanian shilling. Ila kulikuwa na sharti moja tu, ili aweze kushiriki game hilo ni lazima asign in, yani unaandika taarifa zako kisha unaingia. Hasa bidada hakuelewa kabisa jambo lile, moja kwa moja akamfuata Barton akijua kwamba huenda labda mwamba alikuwa amemenyaminya kompyuta na ametegesha kitu kile. Hasa wakati huo walikuwa wakiangalia katika CCTV kamera mwamba Barton pamoja na marafiki zake, wakagundua kwamba kuna watu ambao wamewavamia katika eneo lao. Cha kwanza kabisa Flynn alichokifanya, akamchukua mama yake ambaye ni kipofu, kisha akampeleka katika maeneo ya basement katika nyumba, yani chini kabisa ya ardhi. Alafu hawa wavamizi walikuja na vifaa vya kisasa sana, kana kwamba wanadili na watu ambao ni hatari mno. Wakarusha mpaka droni zikaenda juu kabisa yale maeneo ambayo hawa vijana walikuwepo. Sasa wakawa wanalitazama eneo lote. Hasa bwana, hii season bana, nimeamua nikuibie tu hichi kipande angalau tuweze kupata uhondo kamili wa hii filamu. Kiukweli ni kwamba hii season ina episode 9 tu. Ndani yake utata wa kwanza, yale magari ambayo yalikuwa yameweza kupotea katika ulimwengu wa kawaida kabisa na nje ya game. Utata wa pili ni lile game ambalo bidada amekatazwa na ameambiwa kwamba asicheze game lolote lile la hatari katika maisha yake. Na mwisho kabisa ni zile kompyuta ambazo ziliweza kutambua uwepo wa bidada mara tu alipoingia ndani ya chumba cha kompyuta.
Nilitamani sana series hii angalau tungetembea nayo yote hapa katika YouTube, lakini ni ndefu mno, lakini pia sheria za YouTube haziruhusu. Kwa hiyo kama umeipenda season hii basi ni kusitu kuja inbox kwa mtonyo wa shilingi 2000 tu, basi unaweza ukajipatia season nzima ambayo ina vipande 9 na kipande kimoja kina urefu wa kama lisaa zima. Kwa hiyo bana, unaweza ukaja inbox kupitia nambari yangu ya simu kama unaweza kuiona hapo chini 0622113984. Na ili kuokoa muda, hiyo ni namba ya HaloPesa, unaweza ukalipia hapo na jina itakuja Baraka. Baada ya kufanya malipo, njoo inbox niambie nimelipa, nahitaji movie ya game. Na baada ya hapo ndani ya sekunde 10 tu basi utakuwa umeipokea tamthilia hii kali sana. Nikupe kionjo kidogo ili uweze kushuhudia balaa lililopo.
Jaribu kugusa, maana yake nini? Kinaenda chini. Na maana kilikuwa juu ya kitu. Ni kitu gani kiko hapa? Kabidi Tom aguse. Ala? Anagundua kuna kitu hapa. Nini hichi? Kamata namna hii. Inakuja ishara ya gari. Hizi ni zile gari ambazo miamba walitumia wakati wa kuja kuwavamia wakina Batam. Walikuja na gari za kitofauti kidogo. Huyu bwana aligundua kuna gari. Hii gari huwezi kuiona kwa macho kwa haraka haraka. Ikizimwa inapotea namna hiyo. Lakini fungua namna aligundua ni gari. What the hell?
Can I?
Fucking hell. Alishangaa Tom kwamba huu ni mchuma. Teknolojia ya mwaka gani hii?
Bwana, kupata uhondo kamili wa tamthilia hii basi njoo inbox haraka sana ukiwa na mtonyo wa shilingi 2000 tu, niambie kuwa nataka series ya game. Hakikisha tu kwamba unafanya malipo mapema ili kuweza kuokoa muda. Unapokuja niambie tu nimelipa, nataka series ya game, utakuwa umetisha sana.